Kwenye paji lako uso umeandika nini?
Diara.
Diara ni mchezaji pendwa ambaye wewe unampenda.
Hatari, yani mimi kwanza namshukuru sana Diara kwa sababu bila Diara saizi tungekuwa tunalia.
Kwa nini Diara na sio Aziz Ki wala Fiston Kalala Mayele?
Fistoni leo hakuwa vizuri. Aziz Ki mwenyewe anachelewesha mipira bila sababu, chenga chenga nyingi, yani anachezea mpira bila sababu.
Kikubwa ni kipi ambacho katika matokeo ya leo kimekuumiza zaidi mbali na matokeo haya?
Kilichoniumiza ni kutoka draw, alafu kilichoniumiza zaidi ni mashabiki wa Simba kushangilia hivyo, yani kuliko sisi tumekaa kinyonge hatari. Ndio kilichoniumiza sana.
Na nyinyi mlikuwa mnashinda kushangilia wakati nyinyi ndio mlikuwa wengi zaidi.
Tutashangiliaje wakati na hatuelewi timu inachezaje? Si tatizo ni la kocha, ni la wachezaji, hata haijulikani.
Kuna mechi nyingine ya marudiano. Kwa matokeo haya mmetoa sare hapa ya bila kufungana. Unahisi huko mbele kule Tunisia mnaweza mkafuzu na kuingia katika hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho?
Siwezi kusema 100% tunaweza tukapita au la. Mpira ni dakika 90, lolote linaweza likatokea.
Kocha Nasir Nabi kwako unamuonaje? Unamuelezea nini? Maana baadhi ya mashabiki wanasema hawamtaki.
Kocha tulikuwa tunampenda sana, hata hapo wakati walisema kocha anafukuzwa si nini, tukamtetea mashabiki, lakini kwa mechi hii hapana. Toka mechi ya ligi ya na Geita Gold bado hajakaa vizuri, si shida nini?
Unamwambia nini sasa rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Wakae na viongozi washauriane, kama kuna tatizo waliweke sawa.
Shukrani sana.